Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli yetu pendwa, ni kuombe usibonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza kitufe cha neno subscribe, ni kuombe kwa mwenyewe mnyenyekevu, chukua dakika hii kubonyeza hicho kitufe cha neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Afisa habari wa klabu ya Simba hapa nikiwa namzungumzia Ahmed Ally ameweka wazi kwenye conference ya waandishi wa habari siku ya leo ni namna gani kikosi kimeanza mazoezi makali kujiandaa na mchezo wake wa pili wa klabu bingwa ambao wanatarajiwa kupigwa Februari 18 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mchezo wa kwanza wa Simba umeweza kupigwa nchini Guinea ambapo walikuwa wakimkaribisha Horoya na wameweza kukubali kichapo cha goli 1-0, kitu kilichofanya wapoteze pointi 3 ugenini. Afisa habari wa klabu hii ya Simba Ahmed Ally ameweka wazi namna gani wana mikakati na mipango madhubuti ya kuhakikisha michezo ya nyumbani wanachukua pointi zote tatu, japokuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Raja Casablanca, lakini amewaambia kwamba kwa Mkapa achomoki mtu. Afisa habari ameendelea kuzungumza ni namna gani kikosi kimefika salama nchini Tanzania, lakini pia kimeweza kuwasili kambini tayari kwa mazoezi, na kitu kingine alichokizungumzia na kueleza ni namna gani wachezaji waliokuwa wameachwa Dar es Salaam kwa matatizo mbalimbali tayari wameshakuwa fit na wapo tayari kujiunga na kikosi kuendana na mchezo au kuandaa mchezo ambao uko mbele yao wa Raja Casablanca. Saido Ntibazonkiza ambaye aliweza kuachwa kwa tatizo la kupata shida kwenye nyama zake za paja tayari yuko fiti na ameweza kujiunga na kikosi leo mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Ahmed Ally ameweka wazi maandalizi ya kikosi hichi kuelekea mchezo huu wa pili ni maandalizi makali, na amesema kwamba Rais wa Tanzania amewapa motisha zaidi baada ya kusema kwamba kila goli litanunuliwa kwa pesa taslim za Kitanzania shilingi milioni 5. Amemwahidi mama na kusema kwamba tayari watafunga magoli mengi kwenye mchezo huo kadri iwezekanavyo inshallah, kusudi waweze kuhakikisha wanachukua pointi 3 na kuwa na faida ya magoli. Raja Casablanca hawakubaki nyuma, wamejibu posti ya Simba ya kwamba achomoki mtu kwa Mkapa, lakini Raja Casablanca hawakubaki nyuma na wameweka wazi namna gani wako tayari kuja katika mbuga ya Serengeti kuhakikisha wanamtafuta huyo Simba ambaye amejificha humo. Kocha mkuu wa Simba Robert Vieira ameweza kuweka wazi ni namna gani wachezaji wote wako fiti na wako tayari na hali ya mchezo wako pia wana maandalizi mazuri kuelekea mchezo huu wa pili wa klabu bingwa ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Raja Casablanca kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Raja Casablanca mchezo wake wa kwanza ameweza kumtandika mtu bao 5-0. Hapa nikiwa namzungumzia Vipers, majirani zetu tu wa Uganda, na tayari sasa wana advantage ya point 3 na magoli 5 mfukoni. Lakini Simba amepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Horoya ambapo ameweza kufungwa goli 1 na kuambulia point 0. Simba tayari wameanza mazoezi makali sana kukabiliana na mchezo huu. Mgunda pia naye amesisitiza na kusema kwamba mapungufu na makosa ambayo yalifanywa ugenini tayari wameyatafutia ufumbuzi na kuhakikisha kwamba hayajirudii tena kwenye uwanja wa nyumbani, kwa maana kila mmoja ashinde mechi zake, wajue nani anapita na nani atabaki kwenye upande wa group stage. Amezungumza pia ni namna gani wachezaji wako na fitness, ari pamoja na morali juu ya mchezo huu wa pili ambao uko mbele yao wa klabu bingwa ambao wanatarajiwa kupiga siku ya Jumamosi katika majira ya saa 1 ambapo Young Simba atakuwa yuko nyumbani. Lakini pia amezungumza Saido Ntibazonkiza kwamba tayari ameshajiunga na kikosi, kwa maana watu wengi walikuwa wakiuliza juu ya kwa nini Saido Ntibazonkiza hakuweza kusafiri na kikosi mwanzoni, lakini iliwekwa wazi kwamba alikuwa amepata matatizo ya nyama za paja kwenye mchezo wake dhidi ya Singida Big Stars, hivyo hakupata wasaa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi na kikosi cha Simba, na isingependeza zaidi kujiunga na kikosi hicho kwa maana fitness yake ilikuwa ipo chini kulinganisha na wachezaji wengine. Kocha msaidizi Mgunda amesisitiza na kusema kinachohitajika sasa ni Watanzania na wanasimba wote kuhakikisha wanakuwa nguvu moja na kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa wachezaji wa 12, huku wachezaji 11 wa klabu ya Simba wakiwa uwanjani wanalitetea taifa, timu pamoja na mashabiki wote duniani ambao wanaishabikia timu hii. Mimi na wewe tunatamani kujua mchezo huu utamalizikaje, lakini amesema kwamba maandalizi yao wanaamini wataenda kufanya vizuri kwenye michezo hii ya klabu bingwa au mchezo huu wa pili wa klabu bingwa ambapo Simba hatakuwa yuko nyumbani, Raja Casablanca hatakuwa ugenini na ambaye tayari ana pointi 3 mfukoni. Kumbukwe tu Raja Casablanca mpaka sasa ndio kikosi ambacho kimeonyesha quality nzuri kwenye vikosi vyote, wakati huku Simba ikishika nafasi ya 10 kwenye vilabu vya klabu bingwa waliweza kuonesha quality ya mchezo. Kwa hiyo ni timu mchezo ambao utakuwa na competition kubwa. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nikukumbushe na kukuomba, kama ni mara nyingine tena unakuja kwenye chaneli hii pendwa lakini bado kitufe cha subscribe haujakibofya, basi muda huu ni muda sahihi wa kubonyeza kitufe hicho cha subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kusudi uweze kupata video zetu kila siku. Usiache kulike, kucomment, lakini pia kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki wapenda michezo na wanasoka na wapenzi wote wa Simba, kusudi taarifa hizi ziweze kuwafikia wengi, kwa maana ndilo lengo na dhumuni letu sisi kufikisha taarifa kwenu nyie. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina tena, nikutakia wakati mwema.